الحمد لله العليم الحليم، ملأ قلوب المؤمنين بالإيمان واليقين، وأنارها بالقرآن الكريم، وسلمها بالرضا والتسليم. نحمده حمدا كثيرا ونشكره شكرا مزيدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا رب لنا سواه ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أصلح الخلق قلبا وأزكاهم نفسا وأحسنهم خلقا وأخشاهم لله تعالى سبحانه وأنصحهم لعباده، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله وأطيعوه، وتفقدوا قلوبكم، فإن المعول عليه صلاح القلوب، فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wahusieni baada ya kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha wa ati'uhu, basi mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mumtii yeye. Watafaqadu qulubakum, na ikagueni nyoyo zenu, ziangalieni nyoyo zenu. Fa innal muawwala alayhi salahul qulub, hakika linaloangaliwa ni wema wa moyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa innaha la ta'mal absar, kwa hakika sio macho yanayopofuka, walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, lakini ni nyoyo zilizokuwa katika vifua ndiyo nyoyo hizo zinapofuka. Na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala haangalii miili yenu wala haangalii sura zenu. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin Allaha yanzuru ila qulubikum, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia nyoyo zenu. Salamatul qalb, usalama wa moyo, moyo ukawa umesalimika, moyo ukawa ni mwema. Yajibu an takuna hadha al-amru matlaba kulla mu'min, jambo hili linapasa kuwa ndiyo matakwa ya kila muumini, ndiyo jambo analolitafuta kila muumini, kuwa moyo wake uwe umesalimika, moyo wake ukawa mwema, na atumia wakati wake mwingi na jitihada nyingi katika kuurekebisha huu moyo, katika kuunyoosha huu moyo uwe ni moyo uliosalimika. Lianna alqalba fi dunya, kwa sababu huu moyo katika maisha haya ya dunia mahallu al-amn wal khawf wa mahallu as-sa'd wal huzn wa mahallu tumaninatu wal qalaq, kwa sababu katika maisha haya ya dunia moyoni ndiyo sehemu ya amani na hofu, moyoni ndiyo sehemu ya furaha na huzuni, katika moyo ndiyo sehemu ya utulivu na sehemu ya wasiwasi. Wa fil akhirah, na katika maisha ya akhira moyo huu ni sababu miongoni mwa sababu lilfawzi alakbar, ili mtu afuzu kuliko kuwa kukubwa, biridhani llahi taala wa jannati, kupata ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala na pepo yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yauma la yanfa'u malun wala banun, siku hiyo ya kiyama haitomnufaisha mtu mali yake wala watoto wake, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule atakayekuja mbele ya Allah na moyo wake ukawa umesalimika, na moyo wake ukawa mwema. Walqalbu salim, na moyo uliosalimika ni ule uliosalimika na kila maradhi ya matamanio na shahawat, na kila maasiya na kila aliyokuwa na madhambi. Huo ndio moyo uliosalimika. Moyo huu unakuwa hai na unakufa kama vile mwili pia unavyokuwa hai na unakufa.
Wala qimat lijasadin biqalbin mayit, na hakuna faida yoyote ya mwili ambao moyo wake umekufa. Wa qalbu lmuminu hayyun bilimani walyaqin, moyo wa mu'min unakuwa uko hai kwa sababu ya iman, kwa sababu ya yaqini yaliyokuwa nayo. Wa qalbu lkafir, na moyo wa mtu kafiri, mayit, umekufa bikufrihi wa juhudi, kwa sababu ya ukaidi wake na kupinga kwake na ukafiri wake, na moyo wake nao ukafa. Na usalama wa moyo utakuwepo kwa kiasi ya wewe unavyofanya matendo mema na imani yako. Kila imani yako ikawa ya juu, na kila ukifanya matendo mema kwa wingi, basi na wewe ndiyo moyo wako unakuwa uko kwenye salama zaidi, na moyo wako ndiyo unakuwa mwema zaidi. Ikiwa mmoja wetu ataumwa na mwili, kabla ya kuumwa kwake atajitahidi katika kila njia ajiepushe na kila lenye kuudhuru mwili wake. Wa idha marid, na akiumwa atafanya haraka kuitafuta tiba na dawa ya maradhi yaliyousibu moyo wake. Wakadhalika alqulub, na hivyo ndiyo nyoyo zilivyo pia. Yapasa muumini naye moyo wake aulinde na kila lenye kuuharibu ule moyo, lenye kuutia maradhi. Na akisibiwa na maradhi ya moyo, yubadiru ila ilajihi, afanye haraka kuitafuta tiba ya moyo wake na dawa ya moyo ili apone maradhi yaliyousibu ule moyo. Na hakuna maradhi ya moyo isipokuwa ukafiri, isipokuwa unafiki, isipokuwa maasiya, isipokuwa madhambi. Hayo ndiyo maradhi ya moyo. Lakini leo insha Allah tutazungumzia alamat, ili kila mmoja apate kujitambua na kujijua moyo wake uko hai, umesalimika, au moyo wake una maradhi. Kama vile mwili ukisibiwa na maradhi una viashiria na dalili, basi na moyo nao ukisibiwa na maradhi una alama zake. Alama ya kwanza, atumaninatu bidhikri inda dhikri llahi ta'ala, ni kuwa umoyo ukawa na utulivu pale anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala, pale unapomkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa moyo wako unapata utulivu na amani, tambua moyo wako uko salama. Ikisomwa Qur'an, ukiwa waisoma wewe au waisikiliza, moyo wako watulia, moyo wako wafurahi, tambua moyo wako uko salama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alladhina amanu, wale walioamini, watatma'innu qulubuhum, na nyoyo zao zinatulia, bidhikrillah, kwa kumtaja Allah na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa hakika katika kumkumbuka Allah ndiyo nyoyo zinapotulia. Je, ikisoma Qur'ani nyoyo zatulia? Ukisikia mambo ya kheri moyo wako watulia, wasikia furaha katika moyo, watamani aendelee anayesoma aendelee na asinyamaze. Basi ikiwa ni hivyo, tambua hiyo ni alama nzuri, una imani, una moyo uliosalimika, moyo uliokuwa na imani, moyo uliokuwa mwema. Lakini moyo uliokufa, moyo uliokuwa na ukafiri na maradhi ya nifaq, hautulii kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, hauna amani, kila wakati wasiwasi. Moyo huo umesibiwa na maradhi. Akitajwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ahadi anazozitoa zilizokuwa za kutisha, moyo wako unahofika, unaingia hofu katika moyo, ukaogopa. Ukiambiwa kuna adhabu ya kaburi na kuna adhabu ya moto wa Jahannam iliyokuwa kali, waingia hofu moyoni. Ikiwa waingia hofu, faqalbuka salim, moyo wako uko salama. Lakini ikiwa yaingia sikio hili latoka sikio hili, wallahi anta marid, wallahi una maradhi na moyo huo umesibiwa na maradhi. Haraka tafuta tiba na ilaji. Ukipewa mawaidha Na mihadhara na khutab, moyo wako watingishika, ukaingia hofu, au yanapita huku yakatoka huku. Sahabiyun jalil, sahaba huyu anaelezea fi hadithi al-Irbad bin Sariya radhiyallahu anhu, anasema wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliwanasihi na kuwapa mawaidha masahaba ridwanullahi alayhim, mauidha baligha, mawaidha yaliyokuwa makali na mazito. Dharafat minha aluyun, macho yakatiririka machozi. Wawajilat minha alqulub, na nyoyo zikajawa na hofu. Ikiwa uko hivyo, faqalbuka salim, tambua moyo wako uko katika salama, moyo wako mwema. Wa illa, lakini ikiwa ni kinyume cha hivyo, summun bukmun umyun, wewe husikii wala huoni, yani wewe huelewi lolote unaloambiwa, basi tambua umesibiwa na maradhi, moyo wako wewe hauko hai, moyo wako umekufa. Miongoni mwa alama za kuwa moyo wako umesalimika, na hivi ni vipimo, kila mmoja wetu aiangalie nafsi yake. Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja wetu aijua nafsi yake mwenyewe. Hakuna atakaye kuhukumu, ihukumu nafsi yako. Kupenda mambo ya iman, kupenda mambo ya taa, kuwa na urafiki na upendo kwa ndugu zako waumini, kuwachukia makafiri na wanaoyafanya. Ikiwa hupendi mambo ya kheri wala huwapendi watu wa kheri, wewe una maradhi. Ikiwa wawapenda waovu waliokuwa wachafu katika jamii, ndio wakukosha roho yako, wewe mgonjwa, umesibiwa na maradhi, moyo wako unakaribia kufa labda. Fabadir ila alilaj, fanya haraka kuitafuta tiba kabla ya Allah subhanahu wa ta'ala hajakupiga muhuri moyo huo ukawa haurejei tena wala haurudi tena. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la tajidu qauman, hutawakuta watu yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wanaamini siku ya mwisho, yuwaduna man hadda Allah wa rasula, wanawapenda wale wanaowapinga na kuwapiga vita, wanampiga vita Allah na mtume wake. Huwakuti watu wenye imani wanaomwamini Allah, wanaoamini kuna siku ya mwisho, wakawakumbatia na kuwapenda watu wanaompiga vita Allah na mtume wake. Walau kanu abao, hata kama hao wanaowapiga vita Allah, wanampiga vita Allah, wanaompiga vita mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawatowapenda hata kama ikiwa ni wazazi wao, baba zao, hata kama ikiwa ni watoto wao, hata kama ikiwa ni ndugu zao, hata kama ikiwa ni jamaa zao. Ukijikuta uko katika hali hiyo, faqalbuka salim, moyo wako uko salama. Wa min alamat, na miongoni mwa alama ya kuwa huu moyo uko katika usalama na ni mwema, alin li dhikrillahi ta'ala, moyo wako mlaini kwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alam ya'ni lilladhina amanu, haujafika muda kwa wale walioamini, bado muda haujafika. An takhsha'a qulubuhum lidhikrillah, nyoyo zao zikahofika na kulainika na kunyenyekea kwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Bado muda haujafika wale walioamini wakamnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, wakamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wama nazala min alhaq, na yale yaliyoteremka miongoni mwa haki. Wala yakunu kalladhina utul kitab, wala wasiwe wao kama wale waliopewa kitabu min qabl, kabla yao, fatala alaihimul amad, muda ukawa mrefu kwao wao hawa waliopewa kitabu. Fakasat qulubuhum, Kwa hiyo mioyo yao ikawa migumu, haikuwa tena milaini. Wa kathiru minhum fasiqun, na wakawa wengi miongoni mwao wao wapotovu. Asabru waridha wataslim, miongoni mwa alama kuwa huu moyo wako uko salama na wewe moyo wako ni mwema, ukawa na subra, ukawa unaridhika, ukawa unajisalimisha na qadar za Allah subhanahu wa ta'ala, alichokuandikia Allah ukaridhika nacho. Ikiwa ni kizuri ukashukuru, ikiwa ni kibaya ukafanya subra. Hiyo ni dalili kuwa wewe moyo wako uko salama. Ma asaba min musibatin illa biidhnillah, na haufiki msiba wowote isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yu'min billahi yahdi qalbah, na atakayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atauongoza moyo wake. Moyo wake utakuwa mwema, utakuwa salama, utakuwa moyo uliokuwa bora. Yoyote atakayesadikisha akdari za Allah subhanahu wa ta'ala, akaridhika katika moyo wake kwa yale yanayomsibu, na Allah akamuwafikisha katika hilo mpaka akafikia kuwa anajua fika na yakini iko moyoni kuwa lile lililonisibu lina kheri na mimi, na akajua fika kuwa lile lililomsibu hakukuwa na njia la kumkwepa, ilikuwa lazima limsibu. Hakai akasema lau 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 ningefanya hivi labda isingekuwa hivi, lau ningefanya hivi nikafikiria vile ingekuwa vingine. Hafungui mlango wa sheitani huo, asema hivi ndivyo ilivyokadiriwa tangu azali na iliandikwa inisibu, hakuna njia isipokuwa inisibu. Yani wallahi, hiyo ni daraja ya juu ya yakini ndani ya moyo, ukajua fika kuwa hata lile nilolikosa nalipenda moyoni, lakini niliandikiwa nisilipate, na wallahi irudi tena kwangu mara 1000 nitalikosa tena vile vile, kwa sababu liliandikwa nilikose. Ukajikuta uko katika hali hiyo, wallahi moyo wako una imani, moyo wako uko katika salama, moyo wako ni mwema. Lakini ikiwa wafurahikia sana unayoyapata, ukadhania wayapata kwa nguvu zako labda, au kwa ujanja wako, au kwa akili zako, au kwa maarifa yako, na ukahuzunika sana kwa unayoyakosa, ukaona labda umeyakosa kwa uzembe, au umeyakosa kwa sababu hukufikiria vizuri au hukuwaza vizuri, ukasahau aqdarillah, qadari za Allah subhanahu wa ta'ala, anna kullu shay'in maktub, kuwa kila kitu kishaandikwa. Wa anta fi batni ummik, na wewe uko katika tumbo la mama yako, ulishaandikiwa riziki yako itakuwaje, ulishaandikiwa watoto wako ni wangapi, ulishaandikiwa kipato chako kitakuwa vipi, ulishaandikiwa utaishi maisha yapi. Nafsi yako ikakutulia, ukawa na amani, ukawa na ridhaa moyoni. Wallahi fika khair, wallahi jipongeze, una kheri bado, moyo wako uko hai, uko salama, wewe moyo wako ni mwema. Miongoni mwa alama za kuwa moyo wako uko salama ni kumpenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni kumtukuza na kumheshimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuwapenda wake zake ambao ndiyo mama zetu, na kuwapenda masahaba zake ridwanullahi alayhi, ukawa wapenda ndani ya moyo, ukitajiwa majina yao tu furaha ya kujaa moyoni, ukajifakharisha kwao wao, ukasema haulai ajdadi, hawa mababu zangu. Wallahi, ukiwa katika hali hiyo moyo wako uko salama. Lakini akitajwa sahaba waona kama atajwa mtu hakuhusu, wala humjui, wala hujui enda wapi wala rudi wapi, ni kama vile mtu hana uhusiano kabisa na wewe. Moyo wako umekufa, kamba umeikata, huna uhusiano na waja wema waliotangulia. Wa innal muhibba liman yuhibbu muti'u, na ukidai wawapenda Basi mpenzi kwa anayempenda anamtii. Haingii akilini ukasema wampenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hufati sunna zake. Hamumuoni mmoja akimpenda mtu miongoni mwa waja wa Allah, atavaa kama anavyovaa, atanyoa kama anavyonyoa, atatembea kama anavyotembea, kwa sababu kampenda, kwa sababu ndiyo kigezo chake. Na wewe ukidai wampenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi utakuwa muongo kama hufati sunna zake. Na miongoni mwa alama za kuwa moyo wako uko salama, suratul ifaqa, unazinduka haraka pale unapoteleza, unapoghafilika. Hiyo ni dalili ya moyo kuwa uko mwema. Kila mmoja wetu anakosea na kila mmoja wetu anateleza na kila mmoja wetu ana madhambi. Man minna la yukhti, nani kati yetu hakosei? Sote twakosea, lakini nani anayezinduka haraka? Nani baada ya kuteleza akasimama akatubu na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa wajiona wewe unapokosea haraka warejea kwa Allah, haraka watubu madhambi yako, jibashirie kheri, moyo wako uko salama. Sisemi moyo uliokuwa salama haukosei, hasha, sio hivyo. Moyo uliokuwa salama, uliokuwa mwema pia wakosea, pia una madhambi, pia una maasi, lakini unapoteleza haraka wainuka, haraka warejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifia sema, alladhina idha fa'alu fahisha, wale ambao wanapofanya maovu, pindi wanapofanya maasi na madhambi, au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao, kinachofuatia nini? Dhakarullah, haraka wanamkumbuka Allah, alafu fastaghfaru lidhunubihim, alafu wanaomba msamaha kwa madhambi yao. Ikiwa una tabia hiyo kuwa unapokosea hukai muda mrefu kwenye maasi na madhambi, haraka warejea kwa Mola wako, ukatubu, ukafanya istighfar, ukaliacha lile dhambi unalolifanya. Walam yusirru ala ma faalu, wala hawashikamani na kuyakumbatia yale madhambi. Lailan wa nahar, usiku na mchana ukawa una dhambi wewe walikumbatia, sio sifa nzuri. Haraka wakarejea kwa Mola wao, basi wallahi moyo wako uko salama, moyo wako ni mwema na moyo wako bora. Na wahusieni kwa jambo hili lililokuwa kubwa na zito, mumcheni Allah na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, na mumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqu nara allati uiddat lilkafirin, na uogopeni moto wa jahannam ulioandaliwa kwa ajili ya makafir. Wa atiu Allah warasula la'allakum turhamun, na mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, la'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa. Ayuha almuslimun, enyi ndugu zangu Waislamu, min alamati salamati alqalb, tumalizie miongoni mwa alama za kuwa moyo wako uko salama, thabatuhu wa nuzulu sakinati alayhi fi ahwali alfitani walmihan allati tanqalibu fiha alqulub wa tataghayyaru fiha alqanaat wa yajza'u fiha kathirun minan nas. Miongoni mwa alama ya kuwa moyo wako uko salama ni huu moyo ukawa umethibiti, hauyumbishwi. Ni moyo uliokuwa thabit na ni moyo ambao unateremkiwa na utulivu na amani katika zama au katika vipindi ambavyo ndani yake kuna fitna nyingi, ndani yake kuna mitihani mingi kama zama zetu, ndani yake kuna vishawishi vingi vinavyokuvuta katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini qalbuka thabit, lakini moyo wako umethibiti, imara, madhubuti, na una utulivu ndani ya moyo wako. Ukijikuta katika vipindi vya fitna na mitihani na mabalaa, lakini moyo wako umetulia, moyo wako uko thabiti, tambua wewe moyo wako uko salama.
Lakini ukaukuta moyo wako mara leo uko hivi, ukikutwa na fitna kidogo na mtihani kidogo, maisha yakikupiga kidogo, tayari umeacha kusali, tayari umeacha mambo ya kheri. Au alaks, au kinyume chake, mmoja humtii Allah kwa sababu ya shida na matatizo aliyokuwa nayo. Allah akishamfungulia humuoni tena msikitini, humuoni tena kulia wakati akiomba dua, huoni tena unyenyekevu wake na utiifu wake. Huyu anaenda na upepo, hayuko thabit. Moyo uliokuwa salama haubadiliki hata mioyo yote ikibadilika, hauyumbishwi kwa mitihani na misukosuko ya maisha. Halali inabakia halali hata akiwa kwenye furaha au huzuni, na haramu kwake ni haramu, haifanyi hata akiwa kwenye furaha au huzuni. Yuko kwenye tabu, yuko kwenye shida, thabit. Kakutwa na mitihani na misukosuko, thabit. Na hiyo ndiyo sifa ya mu'min haqqan, hayumbishwi na matukio ya maisha yake. Akaamka muumini, ikifika usiku kageuka kawa kafiri. Ukijikuta hali yako, moyo wako uko thabit, washikamana na dini yako kwa hali yoyote utakayopitia, wallahi fika khair, wallahi una khairi, wallahi moyo wako uko salama, wallahi moyo wako ni mwema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubi almu'minin liyazdadu imana ma'a imanihim, ni yeye Allah aliyeteremsha utulivu katika mioyo ya waumini ili wazidi kwa imani waliokuwa nayo juu yake imani nyingine. Na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, idh huma fil ghar, alipokuwa katika pango lile anahama Makka na kwenda Madina, yeye na Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibi, akamwona Abu Bakar ana wasiwasi, kahuzunika, hana utulivu, akamwambia sahibu wake ambaye ni Abu Bakar, la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, kwa hakika Allah yuko pamoja na sisi. Faanzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudin lam tarawha, Allah akamteremshia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam utulivu na akamletea majeshi lam tarauha, ambao hamjayaona nyinyi. Wa min alamati saa salamatu alqalb, na miongoni mwa alama za huu moyo kuwa umesalimika, arrafatu warahma, akawa mtu ana sifa ya upole, mtu ana sifa ya huruma biibadillahi taala, kwa waja wa Allah subhanahu wa taala. Allah aliwasifia wafuasi wa Isa alayhi salam akasema, waja'alna fi qulubi alladhina tabauhu rafatan wa rahma, tukajalia katika nyoyo za wale waliomfuata Isa alayhi salam, tukawajalia upole na huruma. Yule mwenye imani kweli anaifata haki, yule mwenye imani kweli anakuwa na upole katika moyo wake. Moyo uliokuwa salama ni ule moyo uliokuwa mpole na wenye huruma. Ukajikuta huna upole wala huna huruma, moyo wako una maradhi. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifia masahaba ridwanullahi alayhim, Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah, walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa na Muhammad, ashiddau ala al-kuffar, ni wenye nguvu na wakali kwa makafiri, ruhamau bainahum, lakini wenye kuoneana huruma baina yao. Wanantahi bihadha, na tunamalizia kwa alama hii ya mwisho. Ukitaka kujua moyo uliokuwa salama, uliokuwa bora, uliokuwa mwema, nadhafatuhu min qadari al-akhlaq, Ni moyo ule ukawa uko msafi na tabia zilizokuwa chafu, zilizokuwa mbovu. Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu anasema, qila li rasulillah ayu nnasi afdal, akaambiwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni nani miongoni mwa watu ni bora? Nani miongoni mwa watu ni bora zaidi? Faqal kullu makhmumi alqalbi saduqu lisan, kila aliyekuwa makhmumu alqalb saduqu lisan. Masahaba ridwanullahi alayhim wakasema saduqu lisan, twajua maana yake nini? Saduqu lisan maana yake ulimi wake ni mtu mwenye kuzungumza ukweli. Mtu aliyekuwa bora kuliko watu wote ana sifa mbili, makhmum alqalb alafu na saduqu lisan. Hili la pili masahaba walilielewa, saduqu lisan naarifu, wakasema saduqu lisani twajua sifa hiyo, maanake ni mkweli, lakini ma makhmumul qalb, lakini ni sifa gani hiyo ambayo anasifiwa mtu akaambiwa ni makhmumul qalb? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, huwa taqiyu naqiyu la ithma fihi wala baghya wala ghilla wala hasad, ni yule mcha Mungu aliyekuwa msafi moyo wake, hana chuki, hana ugomvi, hana hasad, hana kero, hana maudhi kwa ndugu zake. Uangalia moyo wako, ikiwa una hasad, ikiwa una chuki, ikiwa una ugomvi na uhasama na watu, moyo wako umesibiwa na maradhi. Yampasa Muislamu kila mmoja wetu ajiupekure huu moyo au angalie. Ikiwa umekuta miongoni mwa hizi alama nilizokwambia, basi endelea kuzihifadhi na kuzizidisha. Ikiwa utaukuta moyo wako una maradhi, fabadiri ila ilaji, basi fanya haraka kuutibu moyo wako, fanya haraka kuitafuta dawa ya moyo wako ili utibike. Na hakuna dawa kama kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutubu madhambi uliyokuwa nayo. Fa inna salaha alqulub, hakika moyo ukiwa mwema ndio unapata ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha wa sallu wa sallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa qaid al-ghurri al-muhajjalin. Laqad amarakum Allah bis salati was salam haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.